Ingia zikiwa zinajiamini kweli kweli. Namuona hapo Idi Makame Idi, lakini pia namuona hapo kwa uzuri Isa Hamisi Silima, nahodha wa kikosi cha Black Mamba, pamoja na nahodha wa kikosi cha JANG'OMBE Boys wakiwa wanaingia uwanjani wakiongoza wachezaji wenzao kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia tutakwenda kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha pili katika uwanja wa Amaan. Tayari utaratibu wa kawaida kabisa hapa utahusika, timu zote kusabihiana, lakini itakuwa ni wakati wa kupeana na kujuliana hali, na itakuwa ni kwa uzuri kabisa kupeana salamu na pengine kujuliana hali kabla ya kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. JANG'OMBE Boys dhidi ya Black Mamba katika uwanja wa Amaan ndiyo mechi ya hii leo ambayo tunakwenda kuishuhudia muda si mrefu katika uwanja wa Amaan. Tayari utaratibu wa kupeana mikono, hao ni Black Mamba wakiwa wanawapa mikono wenyeji wa mchezo wa leo JANG'OMBE Boys, ambao wako nao wako fit kwa ajili ya kuanza mchezo na wako tayari kwa ajili ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Wana hakuna sababu nyingine yoyote ambayo itaweza kufanya mchezo huu tusiende kushuhudia. Tayari ulivyo taratibu wa soka, kila kitu kimeshakamilika, na kwa sasa ni ule mchakato wa mwisho wa kurusha shilingi kabla ya kuweza kuanza mtanange huo. JANG'OMBE Boys wanatoka kwenye maumivu makubwa ya kupoteza mechi, lakini tu pia mchezo uliofuata wa kutokumalizika mchezo wao. Lakini kwa upande wa Black Mamba, moja kati ya timu ambayo ni contender, timu ambayo iko nafasi za juu juu kwenye ligi daraja la kwanza. Lakini leo hii Boys wamekuwa wanaonekana kwamba leo hii wako na ari kubwa katika mchezo wa leo hii. Lakini cha umuhimu zaidi ni kuweza kufungulia TV3 kupitia Star Time. Lakini kama vile huna kingamuzi chako, basi kupitia Star Time On unaweza kudownload na kuweza kushuhudia live mtanange huu kati ya JANG'OMBE Boys dhidi ya Black Mamba.
Haya, picha iliyopita muda si mrefu katika bench la JANG'OMBE Boys hakuna sabu hata moja, hakuna. Yani wamekuja kamili 11 na hao hao ndio watakaoanza mchezo wa leo, wakati hawa wenyewe wako fresh kabisa. Hawa ni kikosi cha Black Mamba.
Ni Boys hawa, ni Boys.
JANG'OMBE Boys, yes.
Namuona Masha, namuona Kichori. Nadhani kwamba kwenye benchi lao
Hakuna mchezaji, ni viongozi tu.
kwenye uongozi umekamilika, lakini kwenye wachezaji hakuna mchezaji wa hakiba. Kama ikitokea wachezaji wakaweza kupata injury zaidi ya wanne, basi huenda mchezo ukatamatika pale ambapo wataweza kupata injury, na hiyo tumeshashuhudia katika mchezo wao dhidi ya Ngome ambao pia wanaweza kupata injury ambayo iliweza kusababisha kwamba mchezo usiweze kuendelea kutokana na upungufu wa wachezaji. Leo hii Boys waombe dua mambo yawe mazuri.
Kipenga kimesikika sasa moja kwa moja kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana. Tagato James atasikika hapa. Ukipenda zaidi niite Tagato J Tagato ama Tagato James Tagato. Niko na Ali Makame pia atasikika hapa kwa uzuri kabisa, ikiwa ni sehemu ya kushuhudia ligi daraja la kwanza. Karibu sana JANG'OMBE Boys dhidi ya Black Mamba. Wameanza kusukuma mashambulizi Black Mamba sasa, cheza mpira ule, amekwenda kuweka uzingiti mzuri kabisa na kuhakikisha mali ikielekea nje. Sasa utakuwa ni mpira, ni goal kick ile. Ameianza Mohamed Suleimani Bakari, cheza na mlinzi wake Yusuf, rejesha mpira ule, weka upande wa pili kwake Kondo Shaibu Kondo, yule anayo mali, weka kushoto sasa kwake Muina. Muina amecheza mpira, shindwa kucontrol vyema mpira umetoka nje. Sasa atachukua Black Mamba kucheza. Haya, amechukua sasa, yule ni Amor, amerusha mpira, cheza sasa kwenye eneo lao la ulinzi, wanacheza Black Mamba, ipokea vyema, cheza Ali Hamisi kwake Yusuf Hamisi Silima. Silima rusha mpira, Silima amerejeshiwa tena, bado mahali ipo. Saa amepoteza tena, piga pasi Black Mamba, napigwa tu njiani. Silima ameufikia mpira, majaribio mengi ambayo ameyafanya ameshindwa kuyafikisha vyema, hata hii control ameshindwa kucontrol vizuri, ameupoteza mpira. Haya, Yusuf Ali Yahya cheza na Idi Makame, mali nzuri kweli kweli. Ali Kam katikati ya uwanja, Ali Kam, Yasin Malata cheza vyema na Idi Makame. Katika mchezo uliopita Idi Makame ndio alikuwa anacheza kiungo wa chini, lakini kwenye mechi ya hii leo mabadiliko ambayo yamefanyika ni Ali Kam Yasin Malata akiwa anacheza eneo la chini.
Pengine ni kuongeza ama kusogeza ule ubunifu waliokuwa nao Idi Makame Idi kupeleka eneo la mbele kabisa. Haya, chezwa mpira ule kwake sasa Yusuf Hamisi Silima, na mpindua mtu Juma Ismail Hamisi, weka pasi upande wa pili. Haya, nini kinafanyika katika nafasi nzuri? Amecontrol mpira bado tena nao ni Isa. Isa yule mempindua mtu Isa, weka mpira katika nafasi, umegonga nguzo, bado tena kwenye eneo zuri, cheza, amemchambua golikipa. Ni mpira wa pili umekwenda kumnufaisha vyema kabisa katika eneo zuri, akikutana na boli ni Ameri yule, ni yeye akiwa amekwenda kufunga bao zuri kweli kweli, akiwa amepata mpira wa pili, mpira wa kwanza ukichongwa vyema na Isa Hamisi Silima katika eneo zuri mno, bao limekaa kwa uzuri kabisa. Tazama namna ambavyo ilikuwa, aliupata mpira vyema kabisa, akampindua mtu vizuri, akakubali, mwili ukawa umekaa vyema, akawa amedanganywa vizuri kabisa, akakubali, ikapigwa pasi ikagonga nguzo. Juma Simai Hamisi akaenda kuchambua vizuri kabisa, akiutumbukiza katika nyavu. Bao la kwanza, bao la uongozi likifungwa vyema kabisa na Juma Simai Hamisi.
Isa alifanya moja kati ya kitendo ambacho kilikuwa ni bora sana. Aliituliza vizuri, akaweza kumpita beki wa kwanza, pili, akaipiga moja kwa moja ambayo ilikwenda kugonga nguzo. Lakini kwa bahati nzuri zaidi, unajua muda mwingine zaidi unaweza kuwa bora kutokana na eneo ambalo utakuwepo. Alikuwa eneo bora, mfungaji wa goli alienda kufunga kwa urahisi zaidi Juma Simai Hamisi. Lakini kitu cha kushangaza zaidi, yani alikuwa yuko peke yake, nafasi ya kuweza kufunga, lakini kama si uzembe tunaweza kusema wa kipa, kwa sababu aliweza kupiga mpira ambao pia ulikwenda kumgonga goalkeeper.
Haya,
Dakika 13 timu ya Black Mamba wametangulia kupata bao la uongozi lililofungwa na mchezaji aliyevaa jezi nambari 21 Juma.
mapema kabisa Juma Hamisi akifunga dakika ya 12, JANG'OMBE Boys 0 Black Mamba 1, wanaongoza mpaka hivi sasa. Muda nao waweka katika nafasi nzuri, boli linatembea. Haya, katikati ya uwanja amekwenda kucheza Idi Makame Idi, sogeza mpira ule, bado ni mpira wa kuwania katikati, madhambi yamefanyika, wanaanza sasa haraka haraka, ameipokea vyema kabisa ni Juma, yule ni Ali Hamis Amur, cheza sasa na Abdullah Mad akiusogeza kwake Juma Mohamed Kayumba, weka kwake Silima Kayumba tena na rasta zake, rahisi sana kumtambua Kayumba na gula kushoto, weka pasi njiani. Haya, amefika vyema, ameshindwa kufikia mfungaji wa bao Juma Simai. Silima na Kayumba.
Na hata hiyo movie ambayo inakwenda kwa sasa ni kutokana na ubora wa timu ya Black Mamba.
Haya, Black Mamba hawa wamepoteza shambulizi lile, kwa ni eneo zuri sana, lakini ndio hivyo, wamepoteza nafasi ya kufanya shambulizi. Haya, chezwa mpira kwake Juma Kayumba, pigwa pasi ya ndani ile, amekwenda kuifuata Ali Hamisi Faki, amefanikiwa. Cheza tena, wamenyang'anya sasa Black Mamba, wanacheza wao eneo la katikati wakiwa wanalitawala zaidi. Piga pasi upande wa pili sasa kwenye eneo zuri, imewekwa pasi njiani, imeondoshwa kwenye hatari. Idi Makame Idi cheza na Alkam katikati ya uwanja, weka nao, wanajaribu kucheza sasa JANG'OMBE Boys, bado mambo hayajakaa sawasawa kwa upande wao. Yusuf Ali Yahya cheza na Alkam Malata Yasin, masogeza kwake Muhina. Muhina piga pasi njiani na ukimbilia vyema kabisa, lakini ameufikia Juma Kayumba, anajaribu kuweka mpira ule ili tu kuzingia zingia utoke nje. Ni janja janja hizi za mabeki wakati mara zote.
Ya, mabeki ambao watakoko wana ile akili ya kimpira zaidi ndio ambao wamekuwa wakitumia hii, lakini pia na fiziki yao iliyokuwa nzuri. Unaweza kukuta kwamba ikawa ni janja janja ile, lakini kama itakuwa huna fiziki nzuri, basi ukajikuta kwamba unamwekea mtu mwili anachukua mpira kiurahisi na kuweza kusababisha madhara kwenye upande wa lango lenu.
Katikati ya uwanja anajaribu kupindua mali ile Idi Nuame, cheza tena kwenye eneo lao.
Bado mambo ni magumu kweli kweli kwa upande wa JANG'OMBE Boys. Ukiwatazama mpaka raundi ya 13 walikuwa katika nafasi ya 14, lakini kwa upande wa Black Mamba wao mpaka raundi ya 13 walikuwa katika nafasi ya 5. Ni moja kati ya timu ambazo zimefanya vizuri msimu huu ligi daraja ya kwanza. Haya, JANG'OMBE Boys, pasi imepigwa njiani kwenye eneo zuri, sasa atafanya nini? Amemchekecha mtu, amewekwa chini, mwamuzi anasema tuende, ni 50 kwa 50, nyepesi mno. Kwa tafsiri ya mwamuzi amedondoka kiwepesi mno. Nyota Haida Silima imekwenda moja kwa moja katika mikono ya Mohamed Suleiman Bakari, wakiwa wamepoteza shambulizi jingine ambalo pengine lingeweza kuwapa chochote Black Mamba. So far so good kwa upande wao, wanaongoza bao 1-0. Mohamed Suleiman Bakari cheza upande wa pili akimtafuta Kondo Shaibu Kondo. Anayo mali Kondo Shaibu Kondo, piga pasi njiani. Faki umefika vyema mpira, fundi kweli kweli, la bona ile chini chini, wao nzuri tamu ile.
Bwana, ukiangalia Boys unatamani zaidi kuweza kuona kitu ambacho anaonyesha Faki, lakini unajiuliza maswali kwamba ile final product yake itakuwaje, ni nini hasa zaidi. Amekuwa anaonyesha kila kitu, lakini kama angeweza kupata mwenzake ambao angekuwa ni pacha wawili wenye uwezo wa kuweza kutengeneza nafasi, basi tungekuwa tunazungumza tofauti. Ni mchezaji ambaye ana uwezo kukaa na mpira, lakini ana uwezo kuweza kukimbiza, lakini nani ataweza kumpa kuweza kubadilisha matokeo? Ndio swala ambalo lipo kwa upande wa Boys.
Kama ni kwa mara ya kwanza ndio unamuona Ali Hamisi Faki, basi utamfananisha sana na Ajib Migomba. Haya, madhambi yamefanyika, offside. Nafanana sana aina yake ya kucheza na Ajibu Migomba, mzee wa makorokocho. Ana mambo mengi kweli kweli Ali Hamisi Faki, lakini wakati mwingine unaweza kujiuliza maswali katika yale mambo mengi ambayo anayafanya, nini hasa anainufaisha timu? Bado mambo
Ndio maswala ambayo anasema kujiuliza kwamba ana mambo mengi sana, lakini kwenye upande wa timu kuweza kuinufaisha ndio swala ambalo lililokosekana zaidi kwa upande wa KK.
Alieleza mwenyewe historia yake akisema pia amewahi kucheza ligi kuu Tanzania bara akitumikia Ruvu Shooting, lakini kutokana na majeraha yakamweka nje muda mrefu na akarejea Zanzibar ikiwa ndiyo nyumbani. Kumbuka nao pia Ruvu Shooting walimuona akiwa anatokea huku. Amerejea kwa ajili ya kufanya recovery, lakini amepona akiwa anasubiri dirisha dogo la ligi kuu, baada pia nafasi ya kucheza hapa. Na moja kati ya vitu ambavyo amevitaja kama sehemu ya tofauti kubwa kati ya ligi ya Zanzibar,
Kutolewa foul na kupigwa kadi njano, kutolewa foul na kuweza kupigwa kadi nyekundu, kutolewa nje kabisa ya uwanja, hata filimbi, na ndio maana tukasema kwamba ni adhabu.
ukisikia tu ile basi ujue kuna mtu tayari ameshapewa haki yake anayostahili. Ali Hamisi Faki control vyema, cheza kwake Ridhwan, weka cross ndani katika nafasi, cheza, ukosa mpira ule. Ali Amiri Hamad, ilikuwa ni eneo ambalo pengine angeweka kichwa ingekuwa ama ingemnufaisha zaidi, lakini amechagua kucheza mpira kwa kisigino.
Alikuwa na uwezo wa kuweza kufunga kwa kichwa kwa urahisi zaidi kuliko vile ambavyo alivyoweza kwenda kupiga kwa kisigino na kuweza kupaa juu ya lango. Cross ilipigwa ni nzuri na alikoko yupo yeye kama yeye alikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufunga kwa kichwa na mchezo kuweza kufanya uwe bao 1-1.
Tazama namna ambavyo ilikuwa ulisukumizwa mpira akaenda kucheza kwa kisigino Ali Amiri Hamad, eneo ambalo pengine angeucheza kwa kichwa ingekuwa faida zaidi. Ismail naye anajilaumu kweli kweli, alikuwa kwenye eneo zuri, taka tu kufanya tap in, tumbukize mpira, lakini imeshindikana. Haya, Alkam Malata napita katikati ya mtu, cheza sasa kwake Muhina Ridhwan, piga pasi kwenye njia, imeshindikana. Wamechukua sasa Black Mamba, JANG'OMBE Boys wamerejesha mpira katika umiliki. Haya, bado tena kwenye eneo zuri, anapita na mali ile Haidar, jaribu kumpindua mtu. Haidar amewekwa chini na Juma Mohamed Kayumba. Mwamuzi anasema ni madhambi. Sasa Haidar anataka kuanza haraka haraka, lakini anaambiwa tulizana, tulia. Muhina Ali Ridhwan akiwa anawaambia hii napiga mimi mwenyewe, upande wa kulia ni wa kwangu, cross nyingi nacheza mimi, hivyo mimi ni mzuri zaidi kuchonga mpira huu kuliko mtu mwingine yoyote. Malata cheza mpira juu katika control nzuri, naambiwa tayari ameshotea. Haya, Liacha boli lile. Abdulhamad Mustafa Mohamed cheza mpira juu juu. Alkam kwenda kutibua mipango. Wanaanza upya sasa tena Black Mamba kutengeneza mashambulizi. Control nzuri ile kwenye eneo zuri sasa, amesogezewa Amora Hassan Ali. Ni Black Mamba kwenye usukani wa kusukuma zaidi mashambulizi.
Mchezo ulivyokuwa kwa upande wa Boys wanaonekana kwamba wana uhitaji, lakini kwa upande wa Black Mamba wana uhitaji. Hata ule uwezo wa kucheza leo hii ni 50-50, lakini tungoje kuweza kuona dakika 45 za kwanza zitakuwaje, plani yao itakuwaje. Boys moja kati ya timu ambayo licha kwamba inafanya vibaya, lakini mara nyingi katika michezo ambao wanapata goli la kufutia machozi, wao wanakuwa kwanza kutangulia kupata goli kabla ya kwenda kusawazishiwa. Leo hii wameanza kutanguliwa wao. Je, watasawazisha?
Ni mpira wa kutenga sasa, tuone watanufaika nao vipi JANG'OMBE Boys. Faki ameuacha mpira, cheza mpira kutafuta ngo ya pili, lakini mpira umekwenda mbali toka nje. Alikuwa ni Ali Amiri Hamad. Ameanza sasa Black Mamba. Amur Hassan. Black Mamba cheza pasi njiani nzuri sana hiyo. Yusuf sasa Silima bole nayo yeye kama anapiga hivi amemkamua mtu, weka cross ndani Silima, umeondoshwa mpira. Haya, katikati tena amecheza sasa nahodha, lakini bado tena amerejeshewa Isa, ameshindwa kucontrol mpira vyema. Haya, umefika kwake Amiri Hamad Ali. Hamad Ali amempindua mtu, amemwacha mtu, pigwa pasi njiani, bado tena na ukimbilia kwa kasi kweli kweli. Muslim bado tena amewekwa chini na mlinzi pia amewekwa naye amebaki chini.
Washambuliaji wa timu wa Boys wanapata tabu kweli kweli kutokana na ubora wa timu ya Black Mamba kwenye safu yao ya ulinzi. Ukimwangalia Juma Mohamed Kayumba ni mlinzi ambaye amekuwa akitumia zaidi height yake, lakini fiziki yake imekuwa ni kubwa.
Ali Hamis Amur pana, yule ni Kondo Shaibu Kondo amechukua sasa. JANG'OMBE Boys imepigwa pasi, imeshindwa kufika, amempindua mtu. Haya, makosa ya kuokoa mpira kwenda kusawazisha Ali Hamis Amur. Black Mamba mali anayo Alkam Yasini Mlata, pindua upande wa pili, amenyang'anywa mpira. Haya, kwenye eneo zuri, set up, wekwa pasi njiani na ukimbilia vyema kabisa Mhina Ali Ridwan. Patu papatu ile mali bado iko ndani. Haya, anakwenda kufuata mpira, lakini mwamuzi anasema ni madhambi. No. Mashabiki wanavyolalamika huko.
Ni kawaida tu hiyo kwa upande wa mashabiki huweza kulalamika na ndio maana kwamba marefari inatakiwa kuweza kujiamini zaidi. Kama ukiweza kusikiliza zile kauli za mashabiki, basi huenda tafsiri yako ikawa nje ya sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Walikuwa wanalalamika, hakuna mtu ambaye ataweza kufurahia kwamba offside zimekuwa zikitolewa kwa upande wake, hata kama zilikuwa ni offside za kweli. Ni katika ile kufanya mchezo wa mpira wa miguu kuzidi kuonekana burudani zaidi. JANG'OMBE Boys bado kama kuna kitu wanataka kuweza kuonesha, lakini wasiwasi wangu mkubwa ni katika eneo lao la ulinzi ambalo limekuwa muda mwingine wamekuwa wakijisahau, counter attack zimekuwa zikipigwa na zikileta athari kwa namna moja ama namna nyingine. Tayari wapinzani wao kipindi cha pili wamesha weza hata kuweza kukutana na kipa ile 1v1 na kuweza kugongesha posti. Hiyo inaonyesha wazi kwamba counter attack zao ambazo wanazipiga kuna haja ya kuweza kuwa makini, huenda basi tukazungumza vingine zaidi ya hili goli moja ambalo limeweza kufungwa.
Hina ameucheza mpira nje, ikiwa ni sehemu ya kuokoa. Wamekuwa na kasi kweli kweli wakiwa wanakwenda kushambulia kikosi cha Black Mamba. Haya, cheza boli lile Yusuf, muondosho mpira katikati ya uwanja sasa. Alkam ametoa mpira ule, cheza mali imeondoshwa nje kabisa na Yusuf Ali Yahya.
Bila shaka atakwenda kurusha mpira ule Amor Hassan Ali. Yeye ndiye ana jukumu la kurusha mipira anapotoka upande wa kulia. Ni yeye pia amechukua boli lile. Rusha mpira Amor, amerejeshewa. Bado tena wamecheza pasi zao, wanacheza kwa kuonana kweli kweli katikati ya uwanja sasa. Isa ameweka pasi upande wa pili, bado anapambana na mali ile. Yusuf Hamisi Silima kwake tena Isa Hamisi Silima, weka cross ndani, imeshindikana, amebabatiza mtu, umetoka nje. Kona
Kona inakwenda kuchongwa hiyo, na tungoje kuweza kuona itakuwaje, lakini kwa upande wa Black Mamba kipindi hichi cha pili unaweza kuwapa nafasi kutokana na jinsi ambavyo spidi ambayo walikuwa nao, wanapiga wako na press kubwa sana wanapokuwa na mpira, lakini pia wanapotafuta mpira, hali inaweza kuwafanya hata walinzi wa timu ya JANG'OMBE Boys kuweza kufanya makosa makubwa zaidi wanapoweza kuokoa.
katika nafasi nzuri, oh, ameutumbukiza mpira. Nilikuwa nazungumza hapa kuhusiana na madhara ya kona, na ndicho ambacho kimetokea hapa. Meruhusu nyavu zao kuguswa kwa mara nyingine. Black Mamba moto kweli kweli. Tazama namna ambavyo alikwenda kuichonga kona. Isa Hamisi Silima aliweka mpira ambao moja kwa moja ulikwenda kuzaa bao moja kwa moja ukitumbukia wavuni. Bao zuri kweli kweli.
Isa,
Dakika 65 timu ya Black Mamba wanapata bao la pili lililofungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 7 Muslim Yasin Kibaha.
Muslim Yasin Kibaha alikwenda kutana na mpira wa kichwa moja kwa moja akautumbukiza katika nyavu. Umekubali vile namna ambavyo alikuja kona ikichongwa vyema kabisa na Isa Hamisi Silima. Amekwenda kutumbukiza vizuri kabisa Muslim Yasin Kibaha akiandika bao la pili.
bao la pili kwa upande wa Black Mamba, walikuwa wanastahili kuweza kupata hili goli kwa sababu plani yao ya kipindi cha pili waliingia lazima tuweze kupata goli ili tuweze kurelax, kwa sababu Boys ni timu ambayo imekuwa haiaminiki. Goli moja limekuwa halitoshi, lakini uzuri zaidi, kitu ambacho cha kuweza kufurahia zaidi ni kwa upande wa Juma Hamisi, mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akionyesha ubora wa hali ya juu zaidi, ambaye ameweza kuonyesha ubora wake. Lakini tu pia kitu kingine cha kuvutia zaidi ni kwa upande wa Black Mamba, kwa sasa wataweza kurelax. Goli mbili ambazo wameweza kuzipata, wana mlima mrefu kwa upande wa Boys kuweza kusawazisha, watakuwa na muda mzuri wa kuweza kucheza.
Teza zaidi muda ili waweze kuondoka na alama zote tatu katika uwanja wa Amani hii leo. Kwao zinakuwa dakika chungu mno kwa kuwa wanaona ni kama muda hauendi, lakini zinakuwa chungu zaidi kwa upande wa JANG'OMBE Boys ambao wanahitaji kupata chochote kitu katika mchezo wa hii leo, na kama hawatopata kitu basi itakuwa issue. Haya, imepigwa cross ndani, amekwenda kuchukua chapa. Kama wenyewe wanakwambia amechupa kama nyani hivi, ameudaka mpira ule. Haya, Alkama amecheza na Ismail Mina Ali Ridwan. Ridwan pindua mtu, bado mpira wanao JANG'OMBE Boys. Rejesha mpira nyuma ule kwake Kondo Shaibu. Pana yule ni Yusuf amerejesha kwake Mohamed Suleimani Kondo, huyo hapo Shaibu. Cheza na Mohamed Suleimani Bakari. Mohamed Suleimani Bakari amecheza mpira juu juu sasa. Cheza tena, bado mali wanayo, imepigwa tena upande wa pili sasa kwake Ridwan. Napita katikati yao Ridwan. Na waacha watu Ridwan bado anataka kufanya jambo yeye peke yake katika nafasi nzuri, amejaribu kupokea mpira set up kwake Ali Hamisi Faki, anampindua mtu, amewekwa chini, mwamuzi anasema tuende. Mwamuzi naamini Ali Hamisi Faki amemhadaa. Pasi imepigwa, haya, ameshindwa kucontrol mpira.
Alkama naye pia amefanyiwa madhambi. Haraka haraka sasa ameanza boli lile kwake Yusuf Ali Yahya. Jaribu kucheza kuona kama wanaweza kupata chochote kitu. Kumbuka wako nyuma kwa mabao mawili wenyeji JANG'OMBE Boys. Amiri yule cheza mpira kwenye eneo zuri, pokea vyema, lakini amewekwa chini. Mwamuzi anasema twende. Haya, amepigwa pasi sasa, wao nzuri ile ya kuhamisha uwanja.